Okay, karibu mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi ambayo huwa tunazungumza masuala ya afya. Leo hii tunakuwa tena na Dr. JJ Mwaka tuzingatia masuala makubwa. Kumbuka hii ni Baragumu Live ambayo inakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, tukiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Alhamisi nimeiweka tunazungumza masuala ya afya. Nakukumbusha tu ni siku moja kabla ya leo tulikuwa tunazungumza masuala ya afya na tujikita juu ya matatizo ya hedhi. Kwa nini tunazungumzia hedhi, mpenzi mtazamaji? Tunamzungumzia mwanamke ambaye ndio mama yetu, mama ambaye analea taifa hili, na mama ndiye mwalimu wa kwanza katika mchakato mzima wa maisha, anatufundisha mambo kadha wa kadha. Mama huyu anapaswa kuwa na afya njema, lakini mama huyu anaanzia kuwa binti. Mabinti wengi wamekuwa na matatizo ya hedhi. Je, kwa nini wanakuwa na matatizo haya ya hedhi? Nini sababu? Je, wafanye nini waweze kutoka katika matatizo hayo, maumivu makali ya hedhi? Je, maumivu haya yanaweza kupelekea nini? Nini mustakabali wake? Mpenzi mtazamaji, na kusifuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki hapo ulipo. Lakini kama itoshi, utakuwa sema kipindi hiki kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika kipindi hiki uweze kuongea moja kwa moja na daktari, na baada ya hapo nitapenda kupatia anwani ama sehemu ya kumpata dokta huyu ili uweze kufika hapo na kutoa matatizo. Kumbuka tunapozungumzia matatizo ya kina mama, tunapaswa tufike katika kituo cha afya kwa ajili ya huduma. Si vibaya ukamsindikiza wewe baba, ukamsindikiza mama kwenye kituo cha afya ili ufahamu matatizo yake, namna gani ya kutatua matatizo hayo. Si mama peke yake ndio aende, bali baba na mama, ama mtoto na mama yake, kwa maana binti na mama, ama binti na baba, ili uelewe namna gani watoto wa kike wanasumbuliwa na matatizo haya ya hedhi. Mimi naitwa Albert Kilala, naitwa the King of Morning Show, sambamba kabisa Dr. JJ Mwaka, mtabibu wa afya ya uzazi kutoka Foreplan Clinic. Dr. karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tunazungumzia matatizo ya hedhi.
Naam.
Naamini kabisa si vyema tukaanzia pale tulipoishia, tunabidi turudi nyuma kabisa kwa mtu ambaye hakuwa na sisi kipindi kilichopita, inaweza kuchukulia kuanzia pale kwenda mwisho.
Naam.
Na nitafurahi sana kama leo akina baba mtaenda kupiga simu za kutosha kwa ajili ya kina mama, lakini akina mama pia muwe sehemu kubwa ya kuuliza masuala haya, kwa sababu ninyi ndio walengwa kuu. Tuzungumzie, tunazungumzia matatizo ya hedhi, tunagusa kitu gani?
Nashukuru sana. Tunapozungumzia matatizo ya hedhi, tunagusa ada ya mwanamke inayokuja kwa matatizo, ada ambayo kimaumbile anaipata kila mwezi. Tulikuwa kwenye kipindi cha juzi kama walivyosema, labda tuanzie kwa yule ambaye hakuwa labda kwa nini tumezungumza hapa leo. Juzi tulikuwa na watu ambao wana harakati, wana mkakati wa kuwasaidia mabinti mashuleni, mabinti ambao wanapokumbwa katika siku zao za hedhi wanakumbwa na matatizo mbalimbali, na imeonekana kabisa tafiti zimefanyika. Nashukuru Mungu hata Foreplan imeshafanya tafiti na kugundua kuwa miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya wanafunzi wengine wa kike wafeli mitihani ni pamoja na matatizo yanayoambatana na zile siku zao za hedhi. Na matatizo haya ndio tukasema tuje tuyazungumze tena hapa. Kwa mtu ambaye hakupata nafasi siku ile awezi kujua kama ni binti, ni msichana, ni mwanaume, ajue kwamba kumbe wanawake huwa wanakumbwa na mambo kama haya, na hivyo kuna wakati wanahitaji msaada wa karibu sana. Matatizo ya hedhi, ndugu yangu, kwanza yako mengi sana na nafasi haiwezi kutosha kuyazungumza yote.
Ndio.
Tutazungumza lile ambalo lina associate na ile harakati ya wale mabdada wa juzi.
Ndio.
Wasichana kwa kawaida huwa wanapata ada kila mwezi, kila anapokuwa ameshapevuka tu kuanzia miaka 9, wengine wanawahi sana 9, 10, 11, 12, huwa wanaingia kwenye kipindi cha kupata hedhi kila mwezi. Huwa ni hivi, binti huwa anazaliwa akiwa na kizazi.
Ndio.
Lakini anapofikia umri kuanzia miaka 11, 10, 9, anapopevuka, kile kizazi ndio kinaingia kwenye system ya utendaji wake. Na baada ya mfumo mmoja unaitwa endocrine system au mfumo wa chachu, mfumo wa majimaji kuanza kufanya kazi na kwenye mfumo wake wa nini, wa kizazi. Pale kinachotokea ni kwamba huwa vinaanza kuzalishwa viwango vizuri vya hormones mbalimbali vya huyu msichana. Zinapoanza kuzalishwa hormones zile za uzazi, ikiwemo progesterone, ikiwemo androgens kidogo, ikiwemo estrogen na zingine, tayari zile hormones huwa zinazalishwa kwenye vifuko vya mayai vya yule msichana, vinazalishwa siku kadhaa kabla hajaona zile siku zake, na mara nyingi huwa ni siku 28. Zikizalishwa zile kwa wingi sana, huwa zinatengeneza sasa ule ukuta wa kizazi cha mwanamke uwe tayari kupokea ujauzito kama yule binti au mwanamke atapata ujauzito. Na utengenezaji wake huwa ni kwamba huwa zinakwenda kujaza kiwango cha damu cha kutosha kwenye ukuta wa kile kizazi, kwenye ile lining ya kile kizazi ambayo kitaalamu inaitwa endometrium. Huwa inajazwa ile, halafu inasubiri ili kama ikitokea mwezi huo yule binti au mwanamke atakutana na mwanamume na ikatokea muunganiko kati ya yai lake yule mwanamke na mbegu za baba, kinachotokea ni kwamba kile kiumbe huwa kinaenda kujishikiza kwenye ule ukuta wa kizazi, ukuta ambao sasa umeshaandaliwa. Ikitokea bahati mbaya mwezi huo huyo msichana au mwanamke hakukutana na mwanamume na hivyo hakuna mimba iliyotungwa, maana yake ni kwamba ule ukuta huwa unalazimika kuondolewa. Maandalizi yale yanaondolewa, na yakiondolewa ndiyo pale anapopata damu. Sasa baada ya siku kadhaa ule ukuta huanza kujengwa tena kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mwingine ikitokea kama atapata ujauzito. Kwa hii ni process ambayo mwanamke anaipata kila mwezi. Kila mwezi kizazi chake kinajiandaa kwamba labda mwezi huu anaweza akashika. Akishika, ili kitoto kiweze kuendelea kukua vizuri, niandae damu yangu ya kutosha kama supply ya kwanza kabisa kwa kile kitoto. Na ndio maana utakuta kila mwezi mwanamke anapaswa apate damu kila baada ya siku 28, na kuna wachache wanapata siku baada ya siku 30, wachache sana baada ya siku 26. Shida inakuja hapa ni hii: msichana ambaye anapata katika utaratibu huo ndiyo ada ambayo anatakiwa apate. Kwa bahati mbaya sasa kuna wanawake wengi zaidi ya 70% kwa leo wanapata aidha kabla ya kutimiza zile siku 26 au 28 au 30. Anaweza akapata leo, akapata baada ya siku 10 au 15, au akapata hata mara tatu mara nne kwa mwezi, kitu ambacho kwanza ni tatizo. Tutaliacha hilo, tutalizungumza sana. Kuna baadhi anapata leo, hapati tena mpaka baada ya miezi mingine mitatu, minne, mitano, sita, au hapati kabisa, tatizo ambalo kitaalamu inaitwa amenorrhea. Hilo pia tutaligusia leo. Ila kuna wale ambao sasa anapata, lakini kabla hajapata anapata maumivu makali sana, premenstrual syndromes. Lakini kuna wale ambao kabla hajapata hana maumivu yote, ila akianza kupata tu ni mateso, mateso makubwa, kitu ambacho kitaalamu kinaitwa dysmenorrhea. Na leo nikasema tugusie kwanza hapa kwenye hii dysmenorrhea, na tutagusa kidogo kwenye premenstrual syndrome kama nafasi itaruhusu. Ili msichana aweze kupata siku zake, maana yake ni kwamba kama hapati siku zake hakuna maandalizi kwenye kizazi na kupata mimba hakupo.
Hakupo.
Yani hilo ndio jibu lililonyoka, tusiremberembe. Ili aweze kupata watoto lazima apate siku zake. Ili apate siku zake kuna process ambayo inafanyika. Naomba niguse kwa ufupi. Vifuko vya mayai vya mwanamke huwa vinazalisha hormones mbalimbali ikiwemo progesterone na estrogen. Lakini na vyenyewe huwa vinapata msukumo wa kufanya hivyo kutokea kwenye tezi iliyoko kichwani ambayo inaitwa pituitary gland, ambayo tezi hii inasukuma na tezi zingine kuzalisha vimiminika mbalimbali. Kwa hiyo hii process inaanzia kichwani. Pituitary itatuma signal na yenyewe baada ya kupokea baadhi ya signal kutokea kwenye hypothalamus. Ndani ya kichwa kuna sehemu inaitwa hypothalamus. Huwa inatuma signal kwenye pituitary gland, tezi ya pituitary ambayo inasukuma na yenyewe signal kwenye tezi zingine. Ile tezi ikipata taarifa nzuri, inatuma taarifa kwenye vifuko vya mayai vya msichana kwamba sasa hebu anza kuzalisha zile homoni zako. Vifuko vitazalisha homoni ya estrogen na progesterone. Zikizalishwa zile, tayari kule kwenye ukuta wa kizazi inaanza kutengenezwa damu kwenye ukuta wa kizazi. Baada ya siku 13 hivi 12 huwa inashuka vile viwango vya estrogen na progesterone. Tayari vinapokuwa vimeshuka kule, maandalizi yanaanza ya kuona kwamba nini kinachosubiriwa, mimba. Isipotunga tu katika zile siku 13, 14, mara nyingi ndio siku za hatari. Mimba isiposhika, viwango vile vya zile homoni vinashuka zaidi. Vikishuka zaidi, kuna homoni nyingine huwa inazalishwa ambayo inaitwa prostaglandins, ambayo huwa inakwenda moja kwa moja kwenye ule ukuta wa kizazi kwa ajili ya control blood circulation pale. Inapoenda control blood circulation, kinachotokea ni kwamba huwa panazuiliwa supply ya hewa ya oxygen, na hivyo mishipa na misuli kwenye kizazi inaanza kama vile kusinyaa. Ile kusinyaa kwa hali ya kawaida ndio sawa, ili ile damu iliyoandaliwa itoke. Kwa bahati mbaya, wasichana wengi leo kiwango cha ile homoni ya prostaglandins huwa inakuwa ni kingi zaidi ya hali ya kawaida.
Ikitokea hivyo sasa, ndio pale ile hali ya kusinyaa inakuwa si ya kusinyaa kwa kawaida, inakuwa kama vile nguo inavyokuwa inakamuliwa. Kwa hiyo inakuwa inasinyaa kwa kasi, kwa nguvu sana, na maumivu yake yanakuwa ni makali na ni mateso makubwa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba msichana hana namna ya control yeye kiwango cha hii homoni ya prostaglandins.